Pole kwa majukumu, tunajua bado unaendelea na majukumu ya mziki, lakini pia kazi zako binafsi, hali inaendeleaje kwanza kwako kwenye issue za muziki?
Mimi sina tatizo, corona ndio ilinizuia kwa sababu ilikuwa niwe nimeanza bendi mpya toka mwezi wa 3 2020. Kwa hiyo ikaharibu ratiba zote. Kwa hiyo saizi najipanga upya.
Unajipanga vipi? Leo tunakuona huko hapa Space na kuna mengi anazungumza, lakini wamezungumzia sana issue za maadili kwa wasanii. Na kila gumzo mitandaoni kwenye vyombo vya habari ni issue za maadili kwa wasanii. Wewe ni msanii mkongwe, muda mrefu tunakuona, mimi nakusikiliza, sijai kuona picha chafu, sijai kuona jambo lolote. Mliwezaje kuishi na tatizo hivyo bila kiki bila nini? Na sasa hivi hali unaionaje?
Ngoja nikwambie kwanza, kuna sentensi moja ambayo bahati mbaya nyewe waandishi wa habari wa mnaenda mnaitafsiri vingine. Msanii ni kioo cha jamii. Kioo cha maana kile cha kujiangalia. Kwa anachofanya msanii ndio jamii ilivyo. Unaona? Kwa hiyo saizi ukiona kwamba wasanii wanasema wana maadili mabovu, ni kwamba wanaonyesha kwamba jamii nzima imeshakuwa takataka. Ndio maana yake. Sanaa haiwezi kuonyesha, msanii hawezi kuonyesha kitu ambacho kiko nje ya jamii yake. Na jamii ziko mbalimbali. Kwa mfano nikupe mfano, kuna jamii ya waimba taarabu. Umeshaona waimba taarabu wanavyovaa? Uliwahi kuona mwimba taarabu amevaa miniskirt? Aha. Kwa hiyo sasa, na hata wale wanaokuja kwenye taarabu wale utakuta wengi wamevaa vile. Kwa hiyo jamii ile ndivyo ilivyo, na wasanii lazima wa reflect jamii. Siku akija mwimbaji wa taarabu amevaa kimini watamtimua. Sasa jamii wakati unaikuta Watanzania tuko katika hali hii kwamba nyimbo za matusi zimeeleweka, maskendo ya matusi wasanii wanafanya, ndivyo ilivyo jamii.
Ndio jamii ndio imechafuka huko, ndio wanataka vitu hivi.
Ndio maana yake, na ndio maana wale wana survive, kazi zao zinauzwa, akitoa wimbo kesho unakuta na viewers milioni 10, kwa sababu jamii ile inayomzunguka ndio katoka mle, ana express tu jamii ikoje, anaonyesha tu jamii ikoje. Sasa kioo kikiwa ukiangalia kioo afu ukiona una sura yako mbovu, hauvunji kioo. Kwa hiyo sasa hizo uhangaiki na wasanii kwamba ukiwamaliza wasanii, ukiwapa adhabu wasanii ndio jamii itabadilika. Jamii ndio mbovu. Kwa hiyo lazima sasa uanze kufikiria unafanya nini kuweza kupata mabadiliko haya.
Nani mwenye makosa hapo kati ya hiyo?
Makosa yako mengi jamii sasa, na ndio maana mkataba nini hii mazungumzo lazima yawe mapana. Viongozi wa dini wako wapi? Wazazi wako wapi? Saa zingine unakuta wazazi wenyewe ni tatizo. Sasa hizi ninakupa homework. Wewe ni chombo kizuri sana cha Bongo5. Andika list ya watu wote ambao nyimbo zao zilipigwa marufuku. Nenda kawatafute wazazi wao. Afu sikiliza au uone wale wazazi wao wakoje, ndio utajua kumbe hii tokeo. Hii sio tatizo. Hii ni matokeo ya tatizo. Now, I challenge you to do that.
Okay. Nini kifanyike sasa?
Ndio nasema ni ya kijamii, sio ya hivi. Yaani inatakiwa taifa zima, kuanzia rais, mawaziri, wabunge wote lazima tuwe na mtizamo mmoja. Kwa sababu ili tatizo limeanza mwaka 95 kwa mtizamo wangu mimi, na nimeshaandika makala mara mbili mara tatu kwamba mwaka 95 ndipo alipokuja Mheshimiwa Mkapa, Wizara ya Utamaduni ikaanza kuvunjika. Zamani ilikuwa maafisa utamaduni waliopo wako chini ya Wizara ya Utamaduni. Kwa hiyo ilikuwa kitu ambacho kinaongelewa Wizara ya Utamaduni, au maana Wizara ya Utamaduni ndio ambayo huwa inatoa mwongozo wa maadili ya taifa. Kwa hiyo sasa takalosemekana na Wizara ya Utamaduni au sera zile za Wizara ya Utamaduni ndio zinazofika mpaka kijijini. Lakini saa hizi maafisa utamaduni wako TAMISEMI. Kwa hiyo hawalazimiki kufuatilia kilichopo kwenye Wizara ya Utamaduni. Na kule hawana bajeti, hawana nini, kwa hiyo hawawezi kufanya kile ambacho ndoto ile ambayo inaotwa kitaifa. Kwa hiyo kila wilaya inafanya kivyake, kila wilaya na sheria zake. Kwa hiyo kuna kuweko na tatizo kwamba kama taifa hatuna njia moja, utaratibu moja ya kuweza kujua kwamba tunaendelezaje mambo yetu. Kwa mfano, kitu kinaweza kupigwa marufuku Dar es Salaam, lakini kwa kuta msanii huyo akienda Mbeya anakifanya, hamna mtu wa kumzuia kwa sababu afisa iliyoko kule hayuko chini ya wizara au hayuko chini ya BASATA, hawajibiki kwa BASATA.
Sasa wasanii kama nyinyi mna nafasi gani ambao hamjazoea maisha ya kiki? Mna nafasi gani? Na
hatuna nafasi wasanii tu ambao tulizoea kiki, hatuna nafasi, tumekaa pembeni kuangalia tu, kwa sababu unajua kiki siku hizi ndio mchezo. Wanasiasa wanatafuta kiki, wanacheza nao kwa kiki, wasanii wanafanya kiki. Kwa hiyo yani Kwa wewe mwingine unafanya kazi make uwezi, siwezi saizi hapa nikaanza kutafuta kiki, haiko ndani ya malezi yangu, siwezi, sijui hata inaanzia wapi. Kwa hiyo kama natengeneza wimbo, natengeneza wimbo na upeleka, ukipokelewa safi, usipopokelewa namshukuru Mungu.
Okay. Una wito gani sasa kwa jamii na Watanzania kwa ujumla?
Ngumu, yani sina wito kwa sababu unamwambia nani? Unaingia kwenye daladala unakuta lugha ambazo unaziona kabisa ziko ovyo. Unaenda sokoni unakuta hivyo, unaenda kwenye magazeti unakuta hivyo, unasikiliza radio unakuta hivyo, unasikiliza wasanii unakuta hivyo. Unamwambia nini nani? Kwa sababu wewe sasa ndio unaonekana uko nje ya maadili. Unaona? Kwa sababu wenzio maadili yao yako hapo kutunga nyimbo za matusi. Wewe unakuja kutunga nyimbo za kilimo, jamani twendeni kusali, wewe ndio unaonekana una matatizo.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana KITIME.